Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha jela na kulipa fidia ya shilingi milioni 5 Joshua Mkwalakwala mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Makota kilichopo wilaya na mkoa wa Iringa baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa akisoma darasa la 4. Tukio hilo limetokea Agosti 22 mwaka jana saa 9 mchana, ambapo siku ya kwanza Joshua alianza kumuonesha mtoto huyo sehemu zake za siri kwa maana ya uume, akimwambia unaijua hii? Ndipo mtoto huyo akakimbia. Siku ya pili alimfuata mtoto huyo akiwa anacheza na wenzake na kumpeleka vichakani kisha kumfanyia unyama huo. Kesi hii ilikuwa na jumla ya mashahidi watano ikiongozwa na waendesha mashtaka wawili ambao ni Nashon Simon pamoja na Barton Mayage. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Said Ali Mkasiwa amesema mahakama imemkuta na hatia baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa pasipo na shaka. Mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea, aliiomba mahakama imwonee huruma na imwachie huru ili aweze kulipa fidia. Kesi za ubakaji na ulawiti zimekuwa zikiripotiwa kwa kasi mkoa wa Iringa, huku imani za ushirikina, ulevi na magonjwa ya afya ya akili vikitajwa kama sababu kuu ya matukio haya.